Na sasa ni Caribbean Report. Ni Caribbean Report. Yes I, yes I, greetings, greetings. Karibu sana kwenye Caribbean Report ya Caribbean Experience. Mimi naitwa Eugen Peter. Ripoti zipo nyingi kutokea Jamaica na katika visiwa vya Caribbean kiujumla. Una uwezo wa kunifuatilia katika mitandao ya kijamii, natumia Kashinde Online, Facebook, Instagram, X, TikTok pamoja na YouTube. Unanipata vyema kabisa. Ripoti zipo nyingi, lakini baadhi ya mashabiki nchini Jamaica walidhani kuwa Vybz Kartel ameharibu safari yake ya muziki kutokana na kuruhusu kwenda gerezani, kutokana na kitu ambacho msanii mwenzake kutokea nchini humo Khago amekuwa akisisitiza kuwa mwanamuziki huyo amepoteza njia kwa sasa na anatapatapa tu kurejea uraiani, lakini sio mwema kama watu wanavyodhani ya kwamba Kartel ni mwema, kitu ambacho kimemfanya Kartel ajibu mapigo kwa Khago, na hii ikawa ni story Jamaica. Umeona sasa eh? Mashabiki wanasemaje kuhusiana na uwezo wa Vybz Kartel? Kwa mimi ninavyoona ni kwamba Kartel ni moja kati ya wasanii wakali kweli kweli, na akathibitisha hili kutokana na kwamba yupo gerezani na bado nyimbo zake zinaendelea kufanya vizuri.
From Vybz Kartel bust till now, people are fight against him. 'Cause I remember when Vybz Kartel bust when I go primary school, that about 20 years ago. I remember when the man just bust, people used to lick out on the man and say, oh, he slack and him this and him that. And the more they talk about Kartel, the more powerful Kartel gets. Yeah, and none of them still can walk in their shoes.
Ni Caribbean Report.